Watu wengi hasa mabinti au wadada hupata changamoto ya fangasi ukeni bila kujua chanzo halisi cha tatizo hilo ni nini. Na katika mada ya leo nitakuletea vyanzo halisi vya fangasi ukeni. Baadhi ya vyanzo vitakushtusha kidogo. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba nikikuletea mada hii kwa undani. Kama ulikuwa bado hujajiunga nasi, bonyeza alama subscribe, kengele pembeni yake, utakuwa umejiunga nasi. Chanzo cha kwanza cha fangasi ukeni ni matumizi ya dawa za antibiotiki kwa muda mrefu. Dawa za antibiotiki zinapotumiwa kwa muda mrefu hubadilisha pH katika eneo la uke, lakini pia huweza kuondoa bakteria wazuri, yani normal flora katika maeneo ya uke, jambo ambalo hupelekea fangasi kupata nafasi ya kushambulia katika eneo hilo. Jambo la pili ni kisukari kisichodhibitiwa vizuri. Ugonjwa wa kisukari ambao haudhibitiwi vizuri, yani kama kuna mwanamke au binti ana ugonjwa wa kisukari, yani sukari ya kupanda, basi mara nyingi ugonjwa huu hupelekea kinga ya mwili kushuka na kutoa nafasi kwa fangasi kushambulia katika maeneo mbalimbali, mojawapo ni eneo la uke. Tatu, mabadiliko ya homoni. Mara nyingi baadhi ya homoni hubadilika katika kipindi cha hedhi, kipindi cha ujauzito au kipindi ambapo binti au mwanamke amebadilisha mazingira fulani. Hali hii huweza kutoa pia kuongezeka kwa hatari au chansi ya binti kupata fangasi katika maeneo ya uke. Kinga ya mwili kushuka kwa baadhi ya muda. Katika kipindi cha ujauzito au mtu mwenye magonjwa sugu, basi kinga ya mwili hushuka, hivyo hutoa nafasi kwa fangasi kushambulia katika maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo ya uke. Wakati wa ujauzito mara nyingi kinga ya mwili hushuka ili kutoa nafasi au kupisha ukuaji wa mtoto ambaye yupo tumboni. Sasa kipindi hiki pia fangasi huweza kupata nafasi wakati kinga ya mwili imeshuka kwenye kushambulia katika eneo la uke. Kitu kingine ambacho kinasababisha fangasi ukeni ni kuvaa nguo zilizobana. Nguo ambazo zimebana sana zinanyima nafasi ya kupitisha hewa katika maeneo ya uke, huweza kutoa nafasi ya fangasi kushambulia katika maeneo hayo na kusababisha madhara kadha wa kadha katika eneo la uke. Jambo jingine ni unyevu katika sehemu za siri. Kuwa na unyevu kwa kiwango kikubwa katika sehemu za siri, unyevu ambao unakaa muda mrefu bila kusafishwa au bila kuondolewa, hasa wakati wa hedhi au kipindi cha ujauzito, huweza kutoa nafasi kwa fangasi kuingia na kushambulia katika eneo hilo. Kingine ni usafi usioridhisha katika eneo la uke. Tunashauri mwanamke awe ni msafi katika eneo la uke, eneo hili liwe kavu muda wote, eneo hili lisiwe na majimaji. Lakini pia jinsi ya kubadilisha pedi, yaani nguo za ndani, zibadilishwe kila baada ya masaa 8 wakati wa hedhi, lakini pia wakati ambao sio wa hedhi zisizidi masaa 12. Kwa tunashauri binti hakikisha anabadilisha nguo za ndani mara kwa mara ili kuepuka tatizo la fangasi ukeni. Kingine chanzo cha mwisho katika siku ya leo ni kuwa na wapenzi wengi. Unapokuwa na wapenzi wengi, basi unajipa hatari ya wewe kupata fangasi ukeni, kwani kuna baadhi ya wapenzi wako wanaweza wakawa na tatizo la fangasi, yaani akatoka kwa mpenzi mwenye fangasi akaja akakuletea wewe. Kwa hiyo tunashauri jitahidi uwe mwaminifu katika ndoa yako au katika mahusiano yako ili uepuke tatizo la fangasi ukeni. Kuna vyanzo vingi vya fangasi ukeni, hivyo ni kuombe niandikie kwenye comment section jambo gani ambalo ungependa tujifunze au kipi ambacho umeona nimesahau katika siku ya leo. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki.